Kimsingi ziara alikuwa na ziara specific, alikuja kuangalia hali ya mawasiliano kwenye jimbo. Baada ya kuwa nilimuomba muda, nikamwambia bwana, huku kwangu kuna tatizo la mawasiliano katika kata hizo ambazo nilizitaja, Ntuntu, Misughaa pamoja na Kikio. Kwa hiyo akawa amekubali jana, akawa amekuja. Kwa hiyo tukafika huko Misughaa kwa ajili ya kujionea, na kweli aliona hali si nzuri na kusikia wananchi pia wameshindwa, na bado kuna taasisi za elimu pamoja na mapato ya halmashauri wanategemea mitandao ili kuweza kukusanya mapato na kutuma taarifa mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kuwa amejiridhisha, basi aliamua kukubali kutoa mnara mmoja na akawaelekeza TTCL wajenge huo mnara katika kijiji cha Msule ambapo ndio inaweza ikawa ni coverage area.
Okay.
Kwa hiyo ita effect kwenye hizo kata zingine pia. Kwa hiyo ndo huo mnara wenyewe una uwekezaji wake una thamani ya milioni zaidi ya 350, chini ya milioni 400, haifiki milioni 400, kwa hiyo ni zaidi ya milioni 350. Kwa hiyo tunasubiri wao baada ya kuevaluate vizuri ndio wanaweza kupata exact figure. Lakini itakuwa ni mkombozi sana kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, na eneo lile tunalima sana pamba pamoja na alizeti, kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya uchumi mkubwa wa wananchi.
Ujenzi unatarajiwa kuanza lini?
Tumekubaliana kimsingi baada ya hapa, kwa sababu tayari bajeti ipo, atapewa taarifa katibu mkuu, katibu mkuu atawaandikia rasmi TTCL ili waweze kuanza ujenzi soon Februari. Nategemea soon Februari, kama hatua za manunuzi na nini zikikamilika, basi huenda Mungu akipenda mpaka Januari Februari mwishoni unaweza kuwa umeanza. Rai yangu ni kwamba waendelee kutumia vizuri mitandao kama hivyo ambavyo tumesema, hata kwenye upande wa elimu itatumika vizuri kwa ajili ya watoto kujifunza kwa masafa. Kwa vijana wetu wafundishwe namna ya kutumia kompyuta, lakini zaidi ya hapo wananchi watumie vizuri mawasiliano kwa ajili ya maendeleo yao, iwe ni sehemu ya maendeleo na kusukuma maendeleo zaidi, kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali kama zinavyofanywa na Mheshimiwa Rais ambapo anatuletea maendeleo kama haya, na sisi tuyapokee na kuyaleta kwa vitendo.